Moja, mbili, twende kazi.
Shika mkononi, shika mkononi, usiweke mfukoni.
Shika mkononi, shika mkononi.
Shika mkononi. Shika mkononi.
Tunahesabu moja baada ya nyingine.
Ngoja kwanza, twende tunaendelea.
Pilipili zinatafunwa. Wakati huo mnaangalia nani mshindi. Wakati huo mnaangalia nani mshindi.
Endelea kula. Hey! Twende.
Wewe nenda, asante kushiriki.
Bwana, kati ya hawa wawili, dai bwana, hapa ni harufu ya pilipili tu.
Haya.
Kati ya hawa wawili mshindi ni huyu ama ni huyu? Sasa sikilizeni, moja.
Tulie, tutulie sasa ili tupate majibu.
Sikilizeni. Nitakapomgusa hivi utapiga kelele nyingi kama ni yeye. Huyu, huyu. Hey! Hey!
Mimi pilipili waga nachukua mazoezi, na wakati nashinda gengeni Tandika Maguruwe Dar es Salaam kule, tulikuwa tuna mazoea ya kuweka kama utani fulani wa kusema hivi, bwana maliza pilipili hii mimi nitakupa shilingi 100. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya hilo zoezi tukiwa na jamaa fulani Makonde anaitwa Salumu Kandulu, tukawa tunafanya mazoezi kama hayo, atakayekuwa ameshinda anachukua hela. Lakini tulikuwa tuna vigezo vya kupata chakula kilicho kizuri ambacho nakula bila kula pilipili, nitakapokuja ndio naanza kula chakula. Hata sasa nilipokuwa nakuja kwenye shindano hili, nimetangulia kula chakula ambacho kinadai niwe napata pilipili. Kwa hiyo nilikuwa nimekula chakula ambacho kinahitaji pilipili, nimekula bila pilipili, nimekuja nimezima pombe moja ndio nimekuja kwenye shindano. Basi mdomo wangu ukawa ninapokula pilipili najisikia safi tu.
Ni chakula gani ambacho umetanguliza?
Mimi nilichotanguliza pale ni nyama choma bila kula pilipili, na nikaja nikanywa moja, ndio nikaja kwenye shindano.
Na hiyo ndio siri ya mafanikio ya kula pilipili?
Ndio siri ya mafanikio. Mimi ilianzia Dar es Salaam katika michezo ya hapa na pale na jamaa zangu, na wakati huo nilipokuwa nimerudi Ulembwe hii, nikawa kila nikiagiza supu yeyote yule nitakapofika pale wanasema, ameingia mzee wa kula pilipili debe. Basi wanapokuja wanaponiletea ile supu, wananiletea pilipili nyingi, basi naitumia. Wanasema, ila pilipili yetu tunakula hasara kulingana na nyama unakula chache, pilipili nyingi. Hizi tano mimi naona hazijatosha. Hata mngesema nirudie zoezi hili, mimi sasa naweza nikarudia na nikashinda.
Hazijawahi kukuletea shida yoyote?
Hazijawahi niletea shida yoyote ile, kwa sababu naamini siwezi nikaletewa shida, kwa sababu muda mwingi sana nafanya kazi ngumu, ni mojawapo ya zoezi.
Kwa mfano kazi gani unafanya?
Mimi kazi ninayofanya mara nyingi sana kumwagilia matunda, kubeba madumu mawili mawili, takriban kutembea umbali wa eka moja nenda rudi.
Nini ambacho labda unadhani mwenzio kitakuwa kimemsababisha kutoa chozi?
Yule pale najua kilichomsababisha kula nani kuwa na kutoa machozi, najua milo aliyokuwa amepata hakupata milo iliyo kamili. Ndio maana nimefika sehemu mwili umeelemewa.
Huyu Erasto Mfyagichi ni kweli tunavyoongea hivi, ni asili yake kweli pilipili anazifahamu sana zilivyo. Kushinda huku sio kwamba kabahatisha, kashinda kweli kweli. Sababu wakati anaanza ameingia pale jukwani nikajua tu kwamba lazima atashinda, na watu wakasema huyu atashinda. Sababu gani? Ana mara nyingi sana huwa anakulaga pilipili hata anavyokula, anavyokunywa supu, anavyokula nyama choma, huwa anapendea sana sana pilipili. Kwa hiyo sasa hata anavyokunywa bia hizi anaweza akashika tano akazipiga pegi na akaziacha, watu wanabaki na ushangao. Kwa hiyo mimi kushinda kwake sio kwamba kabahatisha, kashinda kweli kweli.
Yaani kwamba ana uwezo wa kula wa kunywa bia na pilipili.
Ni kweli ana uwezo wa kunywa bia akapiga pilipili, ana uwezo huo kabisa, ni tena kavu, wala sio kushushia na kitu. Najisikia tabu sana nikiona huyu bwana ameshafika naenda kununua pilipili aisee. Ni bora tu nimpe kitu anachopenda.
Kuliko Likilumile pande za Usita Kitichi. Na kuhusu kula pilipili ni mzoefu kupitia babu yangu mwenyewe alikuwa anaitwa Mnyarunyo kwa jina lake la utani. Alikuwa ananunua pilipili kutoka huko nani, alikuwa anatokea ananunua kutoka Mlevera huko Mdandu, anatwanga anaanza kuziuza. Lakini katika uzoefu wa kutoka nilivyokuwa nazaliwa, akawa anatia pilipili kwenye chakula ninachokula mimi kama ni mjukuu. Wakati huo nina umri mdogo sana.
Na toka hapo nikawa ni mzoefu wa ulaji wa pilipili moja kwa moja mpaka dakika hii naendelea kula pilipili, na ninachokula chakula chochote kile lazima niweke pilipili. Kwa mkupuo nitaweza nikasema pilipili 7 naweza kula ambazo hazijachanganywa na kitu chochote, lakini nikiwa nakula kile ambacho nimechanganya na chakula huwa najitahidi sana kula, yani kwa kitu tuseme, yani ni mlaji sana wa pilipili.
Pilipili mpaka 7 unakula, hazikuletei shida yoyote?
Sijawahi pata madhara yoyote yale toka utotoni kwangu mpaka dakika hii, ina maana kwamba ni mlaji wa pilipili mpaka kesho, na ninaendelea kula. Tena ni mpandaji wa pilipili pia nyumbani.
Unadhani kwa nini hazikuletei shida pilipili unapokula?
Nashindwa kuelewa vizuri, lakini nahisi kusema kwamba kwa sababu labda mwili wangu ulishazoea kutoka kipindi kirefu, ndio huenda ikawa ndio sizuliki. Nahisi unajua, katika mpinzani wangu niliyekuwa ninashiriki naye, inawezekana naye ni mzoefu pia, lakini ningetambua kusema kwamba ni mzoefu kushinda mimi, nisingekubali kushindwa. Lakini ligi litakalo kuja najua kabisa nitajitahidi kwa hali na mali mpaka lazima nitamshinda huyu mpinzani wangu. Kilichonikwamisha hapo ni kumeza haraka, lakini mwenzangu akawa ametavuna na kumeza haraka, ndicho hicho alichofanikisha kunishinda. Lakini mimi nilivyokuwa naendelea kutavuna ndio mwenzangu ameshameza, ndio hicho kilichonishinda mimi. Huu ni mchezo. Kwa kuwa upo kwenye mchezo, kwa vyovyote vile haistahili uonyeshe ishara yoyote ile ya chuki wakati upo kwenye faraja.